Amani za Rahmani, kudra zake Manani na ulinzi wake Qahari uwe juu yako mpendwa mtazamaji, ewe mfuatiliaji wa daima, mfuatiliaji wa channel yako, channel ya Waislamu wote ulimwenguni, channel Istiqama unaipenda na ukaipenda. Tumerudi tena katika kipindi chako ambacho unakifuatilia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipindi cha wale wanaotafuta nuru ya haki, na katika hao ambao wapo tayari katika nuru ya haki ni Sheikh wetu kipenzi chetu Sheikh Saud Al-Hashmi. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Barakallahu fik.
Umeinawiri channel yako channel Istiqama.
Allah ibarik fik wa innakum.
Nakupa fursa kidogo ya kumwamkia na kumwombea dua ndugu yako mtazamaji.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum ndugu zangu Waislam, na uombeeni kila la khairi, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala taqabbal amali zenu, aturuzuku wote ikhlas na uchamungu ambao ndio malengo ya kufunga na kufanya ibada zote.
Amin. Naam.
Kwa hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aliyotujalia, japo kuwa tumekutana katika channel ya Istiqama, tukutane peponi kwa uwezo wake na rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin. Naitikia kwanza wa alaikum salam Sheikh Saud, na amin kwa dua zako, Allah kulipe maradufu kuliko yale ambayo umeniombea mimi na ndugu zetu watazamaji.
Amin. Amin.
Sheikh Saud Al-Hashmi, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kujitambulisha alitutumia mitume ambao wakatujulisha ni nani Allah, ni nani sunan al-kaun, vile vile tukazijua, tukajua vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuishi katika maisha haya na mambo gani ambayo anataka tuyafuate na mambo gani ambayo yatatudhuru katika maisha yetu dunia na kesho akhira tukute katika sehemu mbaya. Allah tuepushe kila ubaya. Sasa baada ya mitume Sheikh, walikuja ni maulama ambao wakafikisha yale ambao walikuwa wakifikisha mitume, lakini pia ilmu na kufikisha elimu lazima iendelee kupitia madaa. Ni nini umuhimu wa da'wa Sheikh Saud Hashmi katika dunia hii ambayo tunaishi, hasa katika changamoto ambazo tunazikabili katika siku zetu za leo?
Naam. Taban kama ulivyogusia, Allah subhanahu wa ta'ala alituma watume wengi na mwisho wao alikuwa ni nani?
Naam. Ndio.
Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa mtihani umekuja kuwa baada ya mtume alayhi salatu wassalam hakuna mtume yoyote atautuma.
Naam. Ndio, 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 ndio.
Kwa hivyo hata katika vilio unaambiwa kumbuka kilio cha mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kifo chake nilikuwa ni kama ni mwisho ya mawasiliano ya direkti kwa njia ya watume baina yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Allahu akbar. Baina, naam. Yani a'zam al-masaib.
Naam.
Naam, naam.
Sawa. Sasa tukitizama kama sisi Waislamu waumini tunaamini bila shaka yoyote kuwa mwisho wetu, mwisho wa binadamu yoyote, ima peponi au motoni.
Naam. Naam. Ndio. Allahumma ij'alna ahli al-janna.
Hakuna sehemu ya tatu, hakuna wanavyosema free land.
Naam. Naam, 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 naam.
Naam. Kwa hivyo ima motoni au peponi.
Aljanna. Naam, naam.
Sawa. Sasa ukitizama nani ataifanya ile kazi aliyofanya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam na watume waliokuwa kabla yake alayhi salatu wasalam, hakuna isipokuwa wale waliokuwa na huruma katika nafsi zao.
Naam, naam.
Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Lilalamin.
Kwa hivyo imekuwa muhimu sana sisi tuendeleze ile risala ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam kwa sababu nyingi. Kwanza ni amri Allah subhanahu wa ta'ala katuamirisha, na kasema umma hii ni bora kushinda umma zote kwa sababu inafanya kazi ya nani?
Naam. Dawa ya mitume.
Ya dawa.
Naam.
Sawa. Na mtume wetu alayhi salatu wasalam kasema balighu anni walau aya.
Aya, naam.
Kwa hivyo kwanza ni amri ya Allah na amri ya mtume alayhi salatu wasalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Ya pili, na hiyo ndio nataka ndugu zangu waifikiria vizuri.
Ndio.
Tukiwacha kufanya dawa tunajidhuru sisi.
La ilaha illa Allah. Vipi Sheikh?
Takupa mfano. Tuseme kama kuna kijiji walipatana kuwa takataka itupwe sehemu fulani
Ndio. Naam.
na wote wakafata ile amri.
Ndio.
Sasa baada ya muda mmoja akafanya ujeuri, akaitupa takataka mbele ya nyumba yake, akasema kwa nini niende nitupe mbali kule?
Naam.
Sasa ikiwa watu wa kijiji pale hawakumzuia, mwingine atafuatilia na watatu na wanne.
Ndio. Hatimaye wote watapuuza usafi.
Na sio tu kupuza usafi, bal maradhi zitakuja na zitawamaliza wote.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Sasa ndio umuhimu wa dawa, kuwa usifikirie na Yani madhara yake yatamwishia yule aliyokuwa mbali, bal hata aliyokuwa mcha Mungu atadhurika, kwa sababu akiwacha kufanya da'wa, watoto wake, watu wa nyumbani, familia itaathirika na mazingira yaliyokuwa sio ya haki.
Naam. Allahu akbar. Naam.
Mwisho hatima yake hata yeye mwenyewe ataathirika,
Ubaya utaenea kila pahala.
utaenea kila pahala, kwa sababu da'wa ni maana yake kuishi kwa amani.
Allahu akbar. Allah. Masha Allah taala.
Naam, ni kwa ufupi ni kuishi kwa amani hapa duniani na kufika kwa amani peponi siku ya Kiyama.
Naam. Rudia tena Sheikh. Dawa maana yake? Allahu akbar. Naam.
Naam. Kwa hivyo muhimu wa da'wa unakuja kuwa hakuna mtume baada ya mtume wetu alayhi salatu wasalam, na hivyo sisi tunajikinga nafsi zetu tukifanya da'wa.
Aha.
Tukiisha iwacha amri ya dawa, basi tunajidhuru nafsi zetu.
Naam. Sasa Sheikh Saud Hashmi, hapo hapo kazi ya dawa ni ya nani hasa?
Naam. Naam. Ya wote Waislamu.
Anasema mimi sijui namna ya kufikisha dawa, sina tactics za kufikisha dawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo awali alikuwa ametuambia kwamba nifikisheni angalau aya moja, lakini pia mimi sina zile njia, mimi ni msikilizaji, sio mfikishaji.
Alayhi salam. Naam. Watu wengi wanachanganyikiwa na amri ya da'wa, wanafikiri kuwa da'wa ni lazima wewe uwe msomi, mwanachuoni au ni mtu ambaye una fiqhi na nani kasema yote hayo. Katika enzi ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuna masahaba waliofikia daraja ya kuwa maulama na kuna sahaba walikuwa wachunga mbuzi, walikuwa hata kusoma na kufahamu yani mambo ya fiqhi kwa sana na yani
Allahumma salli. Naam. Ndio, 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 ndio. Kwa undani, kiundani.
kujifundisha kwa undani sana walikuwa hawana, lakini walikuwa sami'na wa ata'na.
Naam. Allahu akbar. Naam, naam.
Wale walikuwa sami'na wa ata'na, sawa.
Naam. Ndio.
Sasa mtu akifikiria kwa da'wa ni lazima wewe uwe alim au uwe kadha, ndio ataona kumbe da'wa la la la, sio kazi yangu.
Naam.
Lakini akijua kuwa da'wa ni vitendo, vitendo kwanza, kwa sababu kama tulivyosema, aliyokuwa sio Muislamu hasomi Qur'ani wala hasomi sira Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal anasoma vitendo vyetu sisi Waislamu,
Naam. Allahu akbar. Naam, naam. Allahu akbar. Anaviona vitendo vya Waislamu.
vya Waislamu.
Je, wao ni Waislamu wamejipamba na Uislamu au Waislamu bila Uislamu?
Naam, ndio hapo, ndio hapo.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Naam, naam, naam.
Aiwa, naam. Ndio maana binadamu anaathirika sana na akhlaq kushinda na mazungumzo. Inawezekana mtu anakazungumza sana lakini hana akhlaq,
Kweli, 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 kweli.
hamna mtu atamfuata.
Kabisa, kabisa. Lima taquluna ma tafalun.
Maana naam, lidhalika kwa tunahimiza ndugu zetu, dawa, wewe fanya dawa.
Naam, naam, naam.
Kwa nini? Kwa ikhlasi, kuwa mimi nafata amri za Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlasi tu, na sio ajili ya sio Muislamu kuniona.
Naam.
Hapo kuna tofauti.
Aha, naam. Ndio, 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 naam.
Kwa sababu asije mtu akawa nyumbani ni mwongo, lakini akiwa na taamul na sio sio Muislamu atakuwa ni mkweli, ajili anasema nafanya dawa hapa, mfano
Allah. Kama sio unafiki nini basi? Naam.
hapo hiyo sio dawa.
Kweli kabisa.
Lakini dawa ni kuingia katika mazingira na kufata za amri za Allah subhanahu wa ta'ala zote.
Naam.
Ukishazifata tu wewe ni daia.
Allahu akbar.
Ukiwa nyumbani,
Ina maana mwenendo wa maisha yako ni da'wa tosha kufikisha Waislamu na sio kwa Waislamu. Na hapo ndio linakuja Sheikh swali muhimu sana katika kipindi chetu cha leo ambacho ni adhimu kabisa na kinakwenda vizuri, lillahi alhamdu wal minna.
naam, naam, naam,
Kabla ya yote dawa Sheikh Saud Al-Hashmi, tunapozungumzia dawa hiya dawa alamiyan, dawa ya ulimwengu mzima.
naam, naam, naam,
Sasa je, dawa mukhtasara imekuwa ni mukhtasari kwa wale ambao ni Waislamu tu au hata wasiokuwa Waislamu? Na je, kuna tofauti baina dawa kuwaita wasiokuwa Waislamu na dawa ya kutengeneza yale ambayo yameharibika au kuboresha yaliyokuwa yapo tayari katika Uislamu?
naam. Tukitizama umuhimu wa da'wa kwa waliokuwa Waislamu na waliokuwa sio Waislamu, na ipi iliyokuwa bora, hakuna ubora wote katika hii au hii, bal ni wote wapo katika umuhimu wote, kwa sababu aliyokuwa sio Muislamu
Naam. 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 Allahu akbar. Naam.
tunamwogopea kuelekea Kama tulivyosema, hakuna sehemu yote isipokuwa pepo au moto.
Allahu akbar.
Na aliyokuwa Muislamu na kawacha kuzingatia amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na Uislamu, yani maana yake kadhalika njia yake njia hatari.
Uislamu. Naam. Potofu. Naam.
Kwa hivyo nia yetu katika kutoa da'wa ni kujiokoa na kuokoa.
Na katika Qur'an vile vile Sheikh Saud Al-Hashmi, Allah mtukufu ameelekeza maneno yake ya ayyuhalladhina ya ayuhan nas, kama vile ameelekeza aya zake kwa ya ayyuhalladhina amanu.
Amanu.
Naam.
Naam, naam. Kwa hivyo katika kufanya da'wa, narudia tena hapa, tunasema tunajitahidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuokoe na tuwe sababu ya kuokoa.
Kwa wengine. Naam, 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 naam.
Sasa tofauti ya kumpa da'wa Muislamu aliyokuwa kapotea na aliyokuwa sio Muislamu, tofauti kuwa huyu anaamini lakini ana udhaifu. Kwa hivyo hawa wanakuwa aya ile wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, hawa ni kuwakumbusha.
Tanfa'u al-mu'min. Naam, naam, naam. Ndio, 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 ndio.
Na katika kukumbusha kadhalika, hapa ndio najihimiza na nahimiza ndugu zangu wote Waislamu kuwa tusikere, kwa sababu leo kama wewe utaona mtu anavuta sigara ambao wewe unajua ni haramu na inamdhuru nafsi yake na afya yake kadha, ukimkazani au mtu mlevi ukawa kila siku pombe haramu, unamkera na hata akikuona kwa mbali atageuza, wala hataki kukuona tena.
Allahu akbar. Naam. Naam. Njia. Kweli kabisa.
Takupa kisa mimi.
Tafadhali Sheikh.
Nilipanda siku moja, na hii kisa namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kuitoa sio ajili ya kujionesha, walakin Allah Subhanahu wa Ta'ala alinifungulia.
Naam. Allahu akbar.
Sawa.
Naam, naam.
Nilipanda, nilikuwa siku moja naendesha gari na tumepita katika kijiji, jamaa kansimamisha, nikampakia kwenye gari.
Naam.
Katika kumpakia, nilitamania madirisha yote manne niyafungue.
Wa?
Sigara zile buri wanaziita buri zile, yani nilitaka hata yani kufa pale.
Kali kali kali. Kuruka. La ilaha illallah.
Umeona? Sasa nikasema huyu jamaa kumwambia teremke vibaya, kumwachia hivi hivi, na yeye alikuwa sio muumani, yani ni mtu wa toka nje, ajnabi.
Naam. Ajnabi. Naam.
Sasa nikamuuliza, nikamwambia mashallah mashallah, una miaka mingapi hapa? Kanambia miaka kadha. Nikamwambia huo miaka, aliniambia takriban miaka 20 na kitu hapa yupo Omani.
Naam.
Nikamwambia miaka 20 na kitu, mimi najua kuikisia bei ya ile sigara.
Naam.
Maana nikamwambia unaonaje kama kwa mwezi wewe ulitumia riali 9 tu basi.
Naam.
Aya, ipige ile riali 9 kwa mwaka inakuja riali 99 na 108. Sawa?
Naam.
Nikamwambia kwa miaka 10 1080.
Mashallah taala.
Umeona? Nikamwambia ya akhi, wewe umewanyima watoto wako kule riali 1080 ajili ya hichi kitu tu.
Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Jamaa alishtuka kujua kuwa la, kumbe alitoa pesa kama zile.
Nyingi nyingi. Naam.
Alikaa ya akhi, akanambia ya akhi, huyu shetani huyu shetani kwa sababu hakufikiria ile, yani hakuhisi umuhimu wa zile pesa au kwa wingi wake mpaka nilivyomkumbusha mimi.
Hakuwa na hisi. Naam. Allahu akbar. Walipomhesabia.
Ewa, umeona?
Naam, naam.
Ya pili nikamwambia kama alivyowahi kutoa mithali samahatu Sheikh, Mwenyezi Mungu amhifadhi, alisema unaonaje wewe ukimwona mtu anachoma riali 50 kwa moto, anachukua riali 50,
Naam, naam. Kwa ameshika ya yale 50 ni pesa kubwa kabisa pa Omani. Naam.
yani kwa wanavyosema kwa shilingi za Tanzania hapo ni 250,000 kwa sasa hivi, sawa.
Naam. Mashallah taala.
Sasa muone mtu anachukua riali 50 anaziwasha moto.
Au 250,000. Allahu akbar.
Ukipita njiani ukamwona mtu kama huyu 100% bila shaka yote utasema ni mwehu, ni mwehu.
Huyu ni mwehe mwenda wazimu. Naam.
Sasa moshi wa ile riali 50 unaishia wapi? Hewani.
Kweli, kweli.
Sasa nani aliyokuwa mwehu zaidi ambao ananunua sigara kwa riali 50 anachoma na moshi unaingia ndani, au yule aliyokuwa kawasha na moshi unaishia hewani?
Hikma, hikma, hikma baligha, hikma baligha, subhanallah taala.
Umeona?
Naam, naam.
Basi huyu jamaa nilivyomteremsha akili inamzunguka, Na natumaini, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ile hikma niliyomfikishia itamwacha ajifikiria vizuri.
Subhanallah ta'ala. Amin. Aongoke. Naam, naam.
Kwa hivyo katika kuwakumbusha ndugu zetu Waislamu, tusiwakere, kwa sababu wanajua, isipokuwa kama unavyosema baadhi ya wanahikma wanasema chai inawezekana ikawa na sukari, sukari ipo chini, wewe ukanywa chai ukaona kama haina sukari, kumbe ulikuwa unatakiwa kuchukua kijiko kukoroga tu kidogo ili upate ladha.
Naam, naam. Naam. Ndio. Kweli. Koroga. Naam, naam, naam. Naam.
Sasa ndugu zetu Waislamu waliopotea ni wanayo sukari, ni kuikoroga tu kidogo.
Bado kwa dawa. Sasa shekhi, wasio kwa Waislamu, jazakallah khair.
Naam, waliokuwa Waislamu, waliokuwa sio Waislamu, umuhimu wake unakuja kwa sisi tuna yani kitu cha thamani kubwa ambayo haina mfano.
Naam.
La ilaha illa Allah ni kanz,
Allahu akbar. Naam, naam, ni khazina.
khazina ambayo haina mfano, na inakutosha Sheikh Rashid kusikia waliokuwa walioslimu kati yao wakija kusema nyinyi Waislamu mtapata matatizo makubwa siku ya Kiyama.
Naam.
Kwa nini?
La ilaha illa Allah.
Anasema kwa sababu hamkutupa dawa. Baba yangu mimi kafa sio Muislamu, mama yangu kafa sio Muislamu. Ha? Sasa tukisikia maneno kama haya kwa Waislamu wapya waliokubali Uislamu, inatuhimiza kuwa tujipunguzie mashaka siku ya Kiyama, kwa sababu huyu mtu ataukufa bila la ilaha illa Allah, na alikuwa miongoni yetu katika nchi yetu, tunanunua kwake au tunamuuzia na tunataamal naye,
Naam. Naam. Subhanallah ta'ala. Naam. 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 Ndio. Tunamuona kila siku labda anakwenda kuabudu asiyekuwa Allah.
tunamuona wazi wazi anaabudu mambo masanamu au naam, na hatumpi dawa.
Ndio. Ana kisanamu kwenye gari yake.
Sasa hapo hatukusudii kuwavamia watu
Naam, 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 dini zao.
lakini tunazungumzia umuhimu wa kujiokoa sisi na mashaka siku ya Kiyama ya kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, umemwona fulani bila kutaja majina yote, alikuwa na wewe unaenda unanunua kwake.
Naam. Kweli na kuulizwa na Allah. Naam.
Je, kuna siku ulifikiria wewe kumpa dawa?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Nitakupa kisa Sheikh Rashid hapa.
Tafadhali, tafadhali Sheikh.
Kuna mtu mwenye dawa anajulikana na mashallah alitoka na watu wa dawa sehemu nyingi.
Mashallah ta'ala.
Sasa kuna nchi alikuwa anaifikiria sana sana, hamu kwenda kufanya dawa kule.
Ana hamu kuiendea.
Wapi? China.
Allahu akbar.
China. Basi kwa sidqi nia, maana sidqi nia aliyokuwa nayo huyu mtu alienda kutoa dawa kule ile ile nchi, na akapatwa na maradhi na akafia katika ile nchi.
Naam. Subhanallah ta'ala. Allahu akbar. Allahu akbar. Ni nani Sheikh huyu?
Huyu ni Sheikh Khalifa, alikuwa ni mkubwa wa da'wa
Naam.
kwa Jamaat Tabligh wa Oman.
Khalifa al-Yafi'i.
Naam.
Masha Allah ta'ala. Naam, naam, naam.
Sasa kuna mtu akamuota, akaota kuna kasri kubwa imeanzia Omani imeishia China.
Masha Allah ta'ala.
Kufikiria kilo 5,000 na kitu au 6 na kitu.
Ukubwa wake kubwa kuliko ukuta wa China wenyewe.
Naam.
Naam.
Toka Omani mpaka kule kasri.
Mpaka China. Allahu akbar.
Na usishangae wala usione kitu cha ajabu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akisifu pepo lake anasema ardhuha samawati, upana, hakusema urefu.
Allahu akbar. Upana. Allahu akbar. Naam, naam, naam.
Unaona? Kwa hivyo kitu gani ukizungumzia kasri toka hapa mpaka kule palace
Ni tone baharini.
na sasa alivyoota ile kasri nzuri akauliza hii ya nani?
Naam, naam.
Akaambiwa hii ya Sheikh Khalifa.
Allahu akbar.
Kwa sababu ya nia.
Allahu akbar.
Je, hapa kwa nini nimekileta hichi kisa?
Naam.
Je, yule ambayo tunamuona kila siku kazini au tunaona kila siku ana kisanamu kwa gari, je, japo tumetia nia ya kuifanya ile dawa, kujaribu kumwokoa huyu mtu na kujipunguzia matatizo ya siku ya kuulizwa siku ya Kiyama?
Naam. Naam, naam, naam. Au japo kumuonesha Uislamu kupitia vitendo vyako Sheikh.
Naam, hiyo ndio muhimu sana.
Yaani asiye kwa Muislamu leo anapokuona labda kazini pale unaiba karatasi la A4, unatoka kabla ya wakati, unafika kabla ya wakati.
Mbali ya hapo shekhe, kuna rafiki yangu mmoja
Naam, naam. Naam.
kamfata mtu aliyekuwa sio Muislamu, anauza katika sehemu fulani dukani, na siku zile ilikuwa kuna system ya kukopa, unakopa pale unalipa mwisho wa mwezi.
Naam. Naam, naam.
Akaenda akamfuata akamwambia, yahi, miaka yote upo Omani na we mtu mzuri, akhlaqi zako, kwa nini usifikirie basi Uislamu?
Ndio. Naam.
Akasema la la la. Anasema mimi wengi wamekopa hapa na wamenikimbia.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Kwa hivyo hii inatuhimiza kitu kuwa mabaya tunayofanya waliokuwa si Waislamu
Ad-din muamala, Sheikh.
wanayasoma na anaweza yakawazuia wasiingie Waislamu, na tukawa sisi ndio masuulini yaum alqiyama.
La hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illa Allah. Mimi nawaomba wasio kwa Uislamu wausome Uislamu, kwa sababu huenda ukamfuata Muislamu ambaye hajajipamba na Uislamu, ukaona kwamba huu ndio Uislamu, ukaukosa Uislamu. Uislamu ni mtamu, usome Uislamu utapata kujua vizuri zaidi.
Naam, naam.
Naam.
Kwa hivyo almuamala na almuamala ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotoka katika ghazwa, katika vita moja, anasema rajana min aljihadi alasghar, tumetoka toka jihadi ndogo ila aljihadi alakbar.
Naam. Naam. Al-asghar. Naam, naam, naam. Ndio, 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 ndio.
Jihadi kubwa ni kuihukumu nafsi yako, kuidhibiti isiingie katika maovu.
Kuidhibiti katika. Naam. Allahu akbar, Allahu akbar.
Huo ndio mtihani ambayo wewe uliokuwa, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana.
Naam, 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 naam.
Kwa hivyo umuhimu sana hapa kuwa kwanza tuoneshe uzuri wa Islam na kujizuia kuonesha ubaya wote, kwa sababu inawezekana ndio masomo ya waliokuwa sio Waislamu.
Naam. Naam. Naam.
Na wengi ambao tuliokutana nao waliokuwa sio Waislamu, hasa wanaotoka nchi za kizungu, wameathirika na yale walioona katika mitandao ya habari, katika vyombo vya habari,
Allah. Mitandao ya kijamii na taarifa za habari.
vyombo vya habari.
Naam.
Umeona? Wengi wao ukisha wasahihishia maaluma hiyo au walioona kuwa sio, haihusiani na Uislamu kwa vyovyote, tayari sasa kuanza kukusikiliza,
Ndio. Allahu akbar, Allahu akbar.
wanakuwa tayari kukusikiliza.
Kama mmoja ambaye alikuja katika nchi yetu ya Oman, shekhe, basi yeye amekuja na fikra, hofu kwamba nakwenda katika nchi ya magaidi na kadha na kadha.
Naam,
Alipokuja kufungua dirisha asubuhi, anaona nchi amani hakuna, yote hayo ikambidi yeye aje utafuta Uislamu na akasilimu baada ya hapo.
naam,
Naam, naam.
naam, naam. Hiyo sio yani kwa ninavyopambana au navyokaa na waliokuwa sio Waislamu mara nyingi katika markazi ya kutambulisha Uislamu,
Naam.
yani naweza nikakwambia 99 100% ni wakija nchi yetu alhamdulillah, wanaathirika sana na akhlaq na wanasema sio tuliokuwa tunaona na tunaambiwa.
Naam. Naam. Allahu akbar, Allahu akbar.
Na wengi wao wanatuuliza swala moja ambayo si mara moja wala sio mara mbili nimelisikia.
Mara 80. Naam.
Wananiuliza, nyinyi hapa mna Uislamu special?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Nyinyi watu wa hapa nchi mna Omani, nyie mna Uislamu wingine tofauti na nchi tuliozitembelea za Kiislamu?
Omani. Naam. Kama wanataka kutuambia kuna Uislamu wa Omani.
Ewa, wallahi la, nimeshaulizwa mara ngapi hilo swala.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa sababu gani? Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka leo Waomani bado wapo katika mazingira ya kufata dini, hata aliyokuwa yupo mbali, lakini katika akhlaqi zake bado anaonesha yani akhlaqi za Kiislamu.
Naam. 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 Uzuri wa Waislamu.
Naam.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo kinavutia sana ile muamala utavompokea huyo mgeni.
Sasa Sheikh Saud, hapo hapo inakuja kitu muhimu kabisa katika kipindi chetu cha leo, nayo ni kwamba hal da'wa hii muktasara ala adh-dhukur duna al-inath, hal da'wa hii wafikishaji wake wanatakiwa ni wanawake au wanaume au wanawake hawapo katika misabu?
Allahu akbar.
Naam.
Mtume alayhi salatu wassalam alivyosema ballighu anni walau aya,
Nifikishieni walau aya. Naam.
hakusema wanaume wala hakusema wanawake, bal ni masulia yetu wote.
Allahu jumla jamala. Naam.
Tukitizama kwa akili, nani anaokaa na wafanyakazi wa nyumbani zaidi? Je, sisi wanaume au wanawake?
Wanawake, kina mama, kina mama.
Kina mama.
Naam.
Na mara nyingi wanapata mtihani Ya kuwa alikuwa anataka Muislamu, lakini alivyokuja kuletewa yule akamkuta sio Muislamu, na anaanza kupiga simu kuuliza hukumu, nimeshatoa pesa kadha.
Sio Muislamu.
Nikamwambia hukumu, basi Allah subhanahu wa ta'ala kakuletea zawadi kubwa aliyokuwa sio Muislamu.
Allahu akbar.
Sasa wewe kwa vitendo mfanyia muamala nzuri ili aslimu, ili utamanie sana ulete waliokuwa sio Waislamu tena.
Atoke Muislamu. Inshallah, jazakallah khair Sheikh Saud. Jazakallah khair. Hikma.
Usifikirie tu ile mambo ya pasi, mambo ya najasa sijui ya kukupigia pasi au kunawia, kwa sababu aghlab ya ulama wanazungumzia ile ni najasa maanawia, aghlab ya ulama yani.
Naam. Maanawia au hisia, naam. Maanawia, naam. Ndio, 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 ndio.
Umeona? Mbali ya hapo, yani sisi tunasafiri nchi nyingi na hata dada zetu ndugu zetu tunasafiri nchi nyingi, tukienda kula pale hata tukitafuta mambo ya vegetable, yani mambo yaliyokuwa sio ya nyama, tunakula hata ikiwa mpishi alikuwa sio Muislamu, sio Muislamu.
Naam. Nyama nyama. Tunakula kweli kweli kweli.
Je, pale utaanza kusema huyu najasa maanawia au nini?
La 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 la, tunakula.
Sasa ile ni zawadi umeletewa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini zawadi nzito, kwa sababu itabidi ujidhibiti vile unataamal na huyu mtu ili umvutie na umuokoe na ujiokoe kabla yake.
Naam, kweli kweli. Sasa asilimia kubwa ya tatizo ambalo tunalo Sheikh katika hili ni kwamba utakuta wanaanza kuamiliana naye kama ni sio Muislam na kama yeye anaabudu kadha anaabudu kadha, badala ya kumpambia Uislamu, hatimaye wao wanakuwa na tabia mbaya naye, anauchukia Uislamu ziada.
Naam. Hiyo yani kwa masikitiko hayo maneno hayana shaka yote Sheikh Ali.
La ilaha illallah, naam.
Naam. Bal wengine wanavotaamal na waliokuwa sio Waislamu wanataamal kama vile anataamal na mnyama.
La ilaha illallah.
Ay, naam, yani hata aliyokuwa Muislamu tuseme, hata ikiwa dada yetu kaja toka nchi yote ana shida ya kufanya kazi, je tunafikiri tukitaamal naye kama yani kama mnyama, yani ambao hatumpi time ya kutosha kupumzika, au tunamdhulumu katika mshahara wake, au akiugua inabidi tumlipishe yeye.
Ndio. Mshahara wake. Naam, naam.
Yani je, hata aliyokuwa Muislamu je atafurahika?
Hapana, hapana, hapana.
Sasa huwe sasa una tahadhari mara 10 kushinda Muislamu ukiwa na taamal na aliyokuwa sio Muislamu, kwa sababu hapo wewe unamuonesha je, Islamu hii ya kuvutia au ya kuniwacha bora mimi niishi kama nilivyokuwa navyoishi.
Sio Muislamu. Naam.
Na nitakwambia kisa, yani si mbali, kanipigia kijana akanambia kuna mwanamke anataka kuslimu na nitakupa uongee naye katika spika, na yeye kutoka nchi za Kiafrika bila kuitaja.
Ndio. Mashallah taala.
Nikaongea naye kwa simu, nikamwambia kwa nini unataka kuingia katika Uislamu?
Naam.
Tukiuliza kwa nini, watu wengi wanasema hauna haki ya kumuuliza. La, mimi nakusudia, je, upo tayari?
Aha, aha, aha.
Kwa sababu ukiingia Uislamu hatutaki idadi, tunataka quality Waislamu.
Unataka Waislamu waliojidhibiti katika sheria ya Kiislamu yenyewe.
Aiwa, na kutaka kujua je, kalazimishwa au kwa nafsi yake, ridha yake.
Aha. Ridha yake na kwa dhati, naam.
Basi akanambia mimi yani nimependa tu dini ya Kiislamu nini. Nikamwambia basi unaonaje nipite haraka kukuambia arkanul imani na arkanul Islam. Je, upo tayari? Unaamini yupo Mungu? Naam. Unaamini kadha kadha? Naam, naam. Upo tayari kusali sala tano? Upo tayari nani? Mpaka nikamchekesha nikamwambia upo tayari ukiwa tajiri kidogo utoe zaka? Akasema nipo tayari. Upo tayari ukipata uwezo kwenda hija? Naam. Upo tayari kutamka shahada? Nipo. Nikamtamkisha katika simu.
Masha Allah taala, Allah taqabbal rabb. Naam, masha Allah, masha Allah.
Naam. Kwa hivyo huyu asli navyodhani mimi 90 asli ya 100 kwa kaathirika na muamala nzuri aliyopata sehemu aliyofanya kazi.
Naam. Nao ni wengi pia Sheikh Saud. Sheikh Saud, nasaha yako ya mwisho katika kipindi cha leo kuhusu da'wa na adduat.
Dawa tuiwache ndio kazi yetu ya kila siku,
Naam, naam.
ikiwa nyumbani, ikiwa njiani, ikiwa kazini, ikiwa nchini, ikiwa nje.
Naam, naam.
Dawa iwe ndio pumzi yetu ya kila siku.
Jazakallah khair.
Na kwa wadua
Naam.
kadhalika tufikirie kwa Allah subhanahu wa ta'ala katuamirisha da'wa iwe kwa hikma.
Vitendo na hikma na mawaidha mema.
Hikma.
Naam, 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 naam.
Naam, hikma. Tusi Fikirie kwa sisi kwa mawaidha yetu ndio tutawahidi watu.
La, hapana, hapana. Innaka la tahdi albalagh almubin.
Wama ala rasuli illa balagh.
Naam.
Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kila la khair.
Naam, jazakallah khair Sheikh Saud. Huyu alikuwa ni Sheikh wetu Sheikh Saud Al-Hashmi. Mpendwa mtazamaji, kama vile mimi nilivyokifahamu kipindi cha leo ni kama vile Sheikh Saud Al-Hashmi ametaka kutuambia mimi na wewe, Uislamu usije ukatiwa dosari, ukakosolewa, ukatukanwa, ukatiwa kasoro kupitia wewe. Jazakallah khair Sheikh Saud Al-Hashmi, wafikisha Allah jalie hayo na mengine uliofikisha na utakayofikisha hayo katika mzani wa mema yako.
Amin ya rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin.
Na wewe hadi hapa tumefika mwisho wa kipindi cha leo, mpendwa mtazamaji, hadi tutapokutana katika kipindi ambacho unakipenda na kikakupenda, kipindi cha wanaotafuta nuru ya haki. Naomba Allah mtukufu uwe wewe ni miongoni mwao unayetafuta haki, hatimaye ufike katika nuru ya dunia na kesho akhira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.